Chitab Kalenjin amang'u ale kaiboiboichi kabisa interview notok bo Tapnyole Rosaline ak Godwill. Inendet ko tienindet ak kora ko comedian. Amang'u ale kaiboiboichi kabisa ak akere maswali chechwaket kotakotesetai oyoku. Ako kora eng inguni ko yekamwaun eng tai kemite ak tienindet Official Finest. Inendet ko tieni tienwogik chotok nootin ko Arbantone. Arbantone ko tienwogikab kasari chechome kabisa Generation Z anan Gen Z. So tebutiet age tugul nekitindoi eng betutab rani eng Official Finest, ameche kityo iwe Facebook page nebo Ne Netesetai ak inde yotok tebutieng'ung asiketebe inendet. Kora ameche abwatun ale kitesetai kekoitoi rabisiek eng mashabiki chechoket. Imuchi ibelchigei up to 300,000 Kenya shillings. Kito neyoe kityo ichile *883#, *883#, konin boxishek mut. Boxishek chu tugul mut kotindoi rabisiek, lakini tinye from 100 shillings up to 300,000 Kenya shillings. Bonus guarantee komite eng box number 1. Sibelchigei bonus guarantee chebo 50,000, ileweni box number 1 five times. So chil *883#, box number 1 five times, unaomoka na 50,000. Any other box imuchi ibelchigei from 100 shillings up to 300,000 Kenya shillings. Good thing akobo urerietab box ko is very instant, like kakolechin congratulations, you have won this amount within 5 to 10 seconds, instantly inyoru rabisiekuk eng M-Pesa. Another good thing kora ko it's very fast. Ako the more you play, the more money you make. Ibwat ile that is the secret. The more you play, the more money you make. Ako sibelchigei rabisiek cheile koikoi ko lazima iureren konyil chechang. Ko box number 1 bonus guarantee ko lazima ilewen five times sibelchigei. So ta kakolechin congratulations ko instantly ibelchinigei rabisiekuk eng M-Pesa. So akoi nguni winners ko kakoit winners 15,500 people chekakobelchigei rabisiek. Mitei Hillary Kemboi akobelchigei inendet 275,000, Susan Birech akobelchigei inendet 285,000, Mercy Chiro akobelchigei inendet 275,000, Gideon Tanui kakobelchigei inendet 235,000, Rospela Koech kakobelchigei inendet 245,000, Esther Kipton kakobelchigei inendet 285,000, mite Mercy Rotich kakobelchigei inendet 115,000, Vivian Chepkurui kakobelchigei inendet 98,000, mite George Kurui kakobelchigei inendet 105,000, Robert Sang kakobelchigei inendet 145,000, Dennis Kipchumba kakobelchigei inendet 282,000, Mercy Meto kakobelchigei inendet 258,000, Cleophas Tanui kakobelchigei inendet 265,000, Patrick Siele kakobelchigei inendet 175,000, Brian Kipchumba kakobelchigei inendet 50,000, Josephat Lelmok kakobelchigei inendet 50,000, mite Eunice Njeri kakobelchigei 50,000, Wilson Sigei 50,000, Rispa Cheptoo 50,000, Daniel Kipchumba 122,000 ak Emmanuel Korir 50,000. Choto ko alak among the 15,500 people. Imagine 15,500 people, so far so good. Kakobelchigei icheket rabisiek cheterter ako kakonyor rabisiek kwak instant eng M-Pesa. So chil *883# ak ilewen your lucky box na hivyo tu iyomokan ak rabisiek. So of course maswali chebo Official Finest ameche kityo ondaiwech eng Facebook page nebo Ne Netesetai. Mite pichait nekakibir Official Finest hapo, inde maswali chechiket hapo kama uko na swali yoyote kwa yeye, because tieni tienwogik chotok bo Arbantone, ko inde yotok asikemuch ketebe inendet ketesetai ak tetutietab #NeNetesetai. So Official Finest, karibu studio.
Okay, asante.
Ya, tuambie sasa majina yako ni nani, nyumbani ni wapi?
Okay, so my official name ni Collins, Collins Kipchumba Kwemoi. And my artist name ni Official Finest TLM. So hiyo TLM inamaanisha the lyrical master. Yeah.
So you are the lyrical master.
Yeah, I'm the lyrical master.
Wow, amazing. So like ulianza lini journey ya music?
Okay, so music, like music nilianza kitambo but sasa sikuwa nimenotice ka neza fanya music sana. Nilianza tu na ile rhyming words kiasi kiasi hivi nikiwa mdogo. That was 2015. Nilikuwa na rhyme tu mambo mbili mbili hivi but sasa sikujua kama inaweza fika point naweza create like ni rhyme awards mpaka chorus ni put, yani nianze kuwa musician tu. Sikuwahi notice hiyo but sasa nilikuja kunotice time niliingia high school, that was 2021. Ndo nikaanza kuwa serious in music sasa. Yeah.
So venye uliingia high school, nini ilifanya yani passion yako ikaendelea kugrow?
Ni ile psyche ya marafiki.
Alafu like unaona ile kugonga loka tu mkianza hivyo tukiwa high school. So tulikuwa tunagonga loka na mafriends wangu hapo hivi, tukirhyme maneno. Hata tulikuwa tuna follow mangoma za wenyewe. Tulikuwa tunashindana nani ameshika lyrics ya hii ngoma imetrend last week. Tukienda holiday tunashika lyrics, tunakuja tunaipractice, yani ile at our own free time. So after hapo kuna ngoma fulani nilikuwa nimeicram, but sasa wasee wa shule hawakuwa wanaijua. So nikifika hapo nikagonga, nikagonga, wakinigongea mi naimba. Wakaanza kuwa excited na hiyo, wakaniambia uko na sauti na unaweza fanya. So nikawadanganya ni ngoma yangu. So after hapo nikafake, nikafake. Lakini ilifika point kenye nikaona siwezi fake forever na niko na hiyo talent. Nikaanza sasa ku create my own song, but sikukuwa ile serious sana juu ya shule, unaelewa, sikuwa na ile free time. Alafu nilikuwa into ngoma za watu sana. Nilikuwa napenda kucram hizo mangoma za watu juu ilikuwa inanibamba. So after hapo nikakuja nikaanza kuandika zangu. Nikaanza my first performance, nilikuwa naperformia tu home. Wale ma cousins, cousin brothers and hawa tu. But nikaona like niko na hiyo potential ya kufanya music. Yeah.
Okay, so venye sasa ulianza kurhymia wasee home, sasa umemaliza saa hii shule ama bado uko shule?
Bado niko shule. Yeah, that time nilikuwa shule. Nilikuwa high school, so nilikuwa nikikuja home. Like, nilikuwa nafanya music seriously nikiwa nyumbani. Nikiwa shule nilikuwa tu naenda kuperform. Like, nikikuja holiday huwa naandika music, nikifika shule naweza kuperform shule, yeah.
So after that sasa umemaliza, let's say form 4. Ndio sasa ukaingia sasa kwa story ya kwenda studio kuproduce ama ilikuwa aje?
Yeah, actually, nilipitia challenges mob nikiwa form 4, 'cause that was the year nilikuwa serious sana into music. Nilikuwa nafaa kusoma, but sasa music imeniingia hadi ile point nilikuwa nafikiria hadi kusare shule. Nilikuwa naona music imeniingia, like naona kabisa iko close, niko close ku make it. So nilikuwa nafikiria sijui niwache shule kwanza niingie into music, but nilikuwa nafanya music sana than kusoma. Nikafanya music, nikafanya music, ndio nikaanza sasa kuperform kwa ma functions. Nikaona actually naweza fanya kitu mzuri juu watu walikuwa na ile psyche kabisa nikiwa kwa function. Nilikuwa naenda sometimes, nilikuwa naiba naingia club kidogo, nabamba wasee kiasi, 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 naona like naweza make it. So nikaanza kuwa serious. Actually, hii ngoma niko nazo sahii ni kenye niliandika tu within nikiwa form 4, nikiwa bado niko shule, yeah.
Yeah. So sasa, saa hizo sasa umeanza kukuwa serious na music, wewe ni candidate, parents wako walikuwa wanachukuliaje sasa hiyo situation?
Like sasa, mi huwa nafanya music in secretly. Sikuwa naonesha mtu, hadi maparents wangu hawakuwa wanajua. Actually, my dad alijua juzi tu after nimekuja Nairobi. Ndiye alinotice, but my mom alikuwa na ile clue kidogo juu alikuwa anaambiwa, "Kijana wako amekuwa sherehe mahali fulani leo," na like, alikuwa anafanya kitu ya maana. So my mom alikuwa anauliza, "Wewe unafanya nini?" Nilikuwa namwambia nafanya music, but hakuwahi nipata, like, alikuwa anajaribu kunipata, but nilikuwa nawasense mapema. Nilikuwa najua time hayuko, naingia nafanya music, naingia tu narecord. Like, nilikuwa na ile, nilikuwa hadi nimefunga ka pipe fulani, alafu nimewekelea kachupa, so naassume ni kaa niko kwa studio nikiwa na my headphones. Nikianza kupiga tu na ilikuwa ina flow. Yeah.
So like recently sasa ndio your parents wakajua like you're into music?
Time sasa niliona, ilifika point sasa nimeona hakuna any support tena. Ni my parents wanisupport, so lazima nishow up nafanya nini, ndio wanisupport. Yeah, juu singe keep ile secret, juu sikuwa na uwezo wa kujipeleka studio. Yeah. So ilibidi tu nimeshow up kwa my parents that nafanya music, ndio at least wajue kitu nafanya, wanisupport. Yeah.
So chitab Kalenjin ko ikere eng studio eng betutab rani kemite ak tienindet Official Finest. Tebutiet age tugul netindoi eng inendet, ameche kityo iwe Facebook page nebo Ne Netesetai. Inde yotok tebutieng'ung asikemuch ketebe inendet ketesetai ak tetutietab hashtag Ne Netesetai. Kora ameche abwatun ale kikoitoi rabisiek eng mashabiki chechoket, imuchi ibelchigei up to 300,000 Kenya shillings. Ne neiyoe sibelchigei rabisiechu? Simple, chil *883#, *883#, konin five boxes. Boxisiechu tugul mut kotindoi rabisiek, imuchi ibelchigei from 100 shillings up to 300,000 Kenya shillings. So far so good, kakoit winners 15,500. Ako imagine, few days countdown to Christmas in a few, like, tuna countdown sasa. Kimite mid month, chitugul komokchingei rabisiek. Labda mi sherehe nekakitachen, mi harusiek chemong'u, mi chi nemeche ivisiten ametindoi rabisiek. Ko rabisiek chokoitoi eng studio ko rahisi nea ibelchigei, it's very easy ibelchigei chito. Kit neiyoe kityo ko isub terms and conditions. Terms and condition ko ichil 883#, konin five boxes. Boxishek chu tugul mut kotindoi rabisiek. Mara box number 3 kotindoi 300,000, mara box number 1 kotindoi 50,000, mara box number 4 kotindoi 100,000. Kit ana sure ko bonus guarantee komite eng box number 1, lakini tinye 50,000 Kenya shillings. Sibelchigei, for example, bonus guarantee chebo 50,000, lazima ilewen box number 1 five times. So ichile *883# ak ilewen box number 1 five times. Any other box kotindoi rabisiek cheterter from 100 shillings to 300,000 Kenya shillings. Bahati yako tu, ngele kaibelchigei, for example, 100,000, kakolechin congratulations, you've won. Within 5 to 10 seconds, instantly ibelchinigei rabisiekuk. So chil *883# ak ilewen your lucky box. So amache kebe maswali chebo Official Finest. So Official Finest, kuna Mercy Cherop anasema msalimie sana Official Finest na muulize ni ngoma aina gani yeye anaimba, alafu pia anapatikana wapi?
Okay, so mi naimba Arbantone. Arbantone, of course wamesikia, juu hiyo ndo ngoma ina trend saa hizi.
Oh, hebu tuimbie kiasi.
Okay, niwaimbie like, niwape verse?
Tuvibie,
Okay. So lazima niipeleke na beat pole pole kwanza.
Yeah, of course, Najua.
Yeah. So usiconfuse views na do, kwa grao vitu ni diff, sikuchukii na kudharau, kwa sanii suita beef, nikopeshe kadhao ndai kuanzisha kabiz.
Hey.
Shike manyaru hapa nani ako na rizz?
Hey.
Niwashe kijamo nadai kusikia fiti, huyu manzi ako fine anakaa kwa mfitting, huyu ni wa mine, mi sidai competing, vile kamevai is a must, kijana paka power, kijana superpower, kijana anafly, siku hizi niko na mabawa, mi hushika nyash, si napenda tu wadada, vile mi hupiga puff, si napenda tu madawa, kama Daily Meal sijashika kifore, na pale deep sea sijanyoa kifore, unadai kuisi, si ukam tu uone, steam zikishuka tunapandisha na ngale.
Yo, hiyo vibe zote ni wewe unaandika?
Yeah, ni mimi tunaiandika. Yeah.
Like nini inakuinspiringi vile unaandika hizo ma rhyming words and everything?
Kitu inani-inspire ni venye huwa like nairhyme faster, alafu inakuja na meaning, yani like inakuja na ilikaa inamaanisha kitu. Unajua kuna ile kurhyme words, una rhyme tu juu ati umerhyme.
Yes.
Lakini una rhyme ukitoa message, ama ukijidescribe mwenyewe, ama ukidescribe the things that ina happen kwa society. So mi hushtukianga tu nimezirhyme. Na pick kitu ina happen hapa, kitu ina happen hapa, kitu ina happen hapa. Na nini, like, nairhyme tu, naicreate inakuwa ngoma.
So like ndio hii song yako itrend, hebu tupatie story, how was it?
Okay, hii song yangu ndio itrend ni ile tu support ya wasee, alafu kujituma. Kuna hii, yani kitu naweza ambia tu like watu ni simplicity. Nilikuwa na simp kwa DMs za watu wakubwa, kwa hizo DMs za watu wa functions. Yani ile kujituma tu. In fact, kuna function nilikuwa na attend hapo Archives, Nairobi. Ilikuwa ya Predator show. So nikaingia hapo backstage. Nikafika nikaona wasee ni wengi, wasanii washa book session. Washawekwa kwa VIP.
Yeah.
Mi mwenyewe niko hapo nje bado niko, kuna wale wasee tu tunakaa regular hapo hivi. So na nilikuwa na hiyo ngoma, ndo actually nilikuwa nimerelease hiyo song 4 days ago. Nikaingia pale, nikapata huyu Timeless Noel, yeye ndiye alikuwa MC, unajua Noel?
Yeah, namjua.
Yeah, nikapata Noel, nikamwambia, "Wewe ndio MC?" Akaniambia, nikamwambia naweza pata hiyo chance ya kuperform? Akaniambia, "Zii, hapa leo tuna deal na football challenge." Ai, nikakaa hivi nikaona wasiwasi, nikatulia hivi, hiyo kitu ikaniwasha walai. Nikarudi tena nikapata mwingine anaitwa Gudaman, anakuanga 10 over 10.
Yeah.
Nikapata Gudaman, nikamwambia naweza pata chance ya kuperform, mimi ni artist. Akaniambia, "Ebu cross pita hivi." Nikaenda hapo hivi, nikaingia sasa, nikapenya, nikaingia juu nilikuwa nimevaa hiyo reflector. Nikapata sasa reflector ikakuwa ticket ya kufika huko. Nikaforce kabisa, nika make sure nimeingia hapo ndani. Na time niliperform hapo Archives, walai wasee walipsych. Mpaka nikapata ile motivation ya nipate sahi do, nifike studio, ni release hizo ngoma zingine. Ya hiyo sasa hiyo ndio kitu ilifanya ngoma yangu ikatrend.
So watu wakakuitisha like, "Hii ngoma iko wapi?
Eh, hii ngoma iko wapi?" Kila msee anasema, "Wewe unaitwa nani?" Sijui. Unajua walikuwa wananiona regular tukikaa na hawa. But sasa hawakuwa wanajua. In fact, watu tulikuwa nakaa nao walinitafuta after hiyo function. Wakaniambia, "Tumekuwa tukikaa na wewe hapa na wewe ni msanii. Mbona unakaa simple hivi?" Nikamwambia, "Kujituma tu, man." Yeah, mimi nakuanga msanii. So kila mtu nikashare handles na hao wasee. Wakaingia, wakasubscribe, wakafollow kila mahali, yeah.
Wow. So like, sasa hiyo ngoma ndio ulienda uitoe studio, parents wako ndio walikusupport ama ilikuwaje?
Yeah, ni my parents actually. Yeah.
So sasa like after sasa umeenda ukaperform hapo, ushaienda kuperform any other event ama ilikuwa tu ni hiyo?
Nishai perform event fulani pale Kapcherop. Actually, hiyo ndio ilifanya sasa hata nikapata ile psyche kabisa ya kufika studio. Juu hii niliperform Archives, nilikuwa nisha release. But ile nilikuwa nafanya dry. Nilikuwa nacheza tu beats, beats za wasee, za kina Sean, Kina nani, nilikuwa naambia tu DJ nichezee beat fulani, alafu mimi nawaroga tu like hivyo tu, dry. Sikuwa nimefika studio.
Wow.
So hii events ndio zilifanya nikapata ile psyche ya kuandika ngoma sasa. Na nikapata ile psyche ya kumaliza shule tu haraka niingie studio direct. Yeah.
Wow. Okay. Kuna Masi, msalimie sana, msalimie sana msanii na umuulize it's very rare to find Kales wameingia kwa hizo ngoma za ma Arbantone na Magengetone. What inspired you uingie uanze kuimba hizo songs?
Okay, so hii Arbantone, yes, ningefanya hizo secular za Kikale, but unajua kuna hii generation, tunaenda na generation.
Yeah.
So ile nini society nilipatana naye ama ile community nilipatana naye ni time nilijoin high school, niliingia na ile rende ya watu wa tao. So nilikuwa nakaa na okay, tulikuwa na spend time na kila mtu, but sasa nilikuwa nakaa mostly na wale watu wa tao, alafu naye nilikaa LD kiasi. So nilikuwa into that Arbantone sana, nilikuwa napenda kusikia Arbantone, drill, nini nini. Hiyo ndio ilini-inspire mpaka nikasema acha let me write this Arbantone. Juu ile society nilikuwa nakaa naye, ile psyche nilikuwa napata ni ya wasee wa Arbantone.
Arbantone.
Yeah.
Okay. Aya, kuna MC Vini, msalamie sana Official Finest na umwambie that is the way to go, akijituma tu vizuri atafika far. So far ni nani unafanya collabo naye, ama you should try look for these Arbantone artists who are trending right now so that they can bring you to the national platform na ujulikane because you have talent.
Yeah, collabo iko inakam. Kuna wasee bado na watrace, kina Spoiler, Spoiler 43, kina Tipsy G of course. But sasa sahi wako busy juu ya hii fest. Si unajua hii ni tumeingia month of fest.
Yeah.
So watu wako mafest, wako mafest, hawana ile time ya kuingia studio sana. But collabo ina come next year maybe, nitaanza kufanya na hawa job. Yeah, ni wasee wapoa.
So like how do you get kuwapatana nao?
Kujituma tu kwa hizo ma events zao. Yeah, mi hupendanga nikienda stage, nikienda event, like nikiangalia nikiwa online, nikiwa Instagram nione ako mahali fulani kesho, na make sure kesho nimefika mapema ndo nipate chance ya kufika huko mbele na kuwatrace tu, yani ile kujituma tu kwao, yeah, kuwapata tunajituma kwao ama ni wa DM pale gram.
Kujituma tu.
Hizo tu ma social media handles zao ni make sure nimewafuata, yeah, wakipost kitu na comment hapo nikiomba collab nini nini, yeah. Wakiwa live pia mimi na join, naanza kuongea, kuambia, ku address issues zangu kwao.
Okay. So chitab Kalenjin koikere eng studio eng betutab rani kemite ak tienindet Official Finest, inendet kotieni tienwogik chotok bo Arbantone. Ngot ko mengen ng'alekab tienwogik chebo Arbantone, please go and searchan Facebook handle nenyi, Instagram, TikTok, YouTube, sikomwaiwech handles chechiket sioker tienwogik chetieni inendet ak inai ile hey, Arbantone ni songs gani. Kora ameche abwatun ale kitesetai kekoitoi rabisiek eng mashabiki chechoket, imuchi ibelchigei up to 300,000 Kenya shillings. Ne neyai sibelchigei rabisiechu simple, chill *883#, *883#, konin 5 boxes. Boxishechu tugul mut kotindoi rabisiek lakini tinye from 100 shillings to 300,000 Kenya shillings. Box number 1 kamwa ale tindoi bonus guarantee chebo 50,000. Sibelchigei bonus guarantee chu ko lazima iureren 5 times sibelchigei rabisiek chotok within 2 minutes. So lazima iegu very fast. Rabisiek chu alak chu kotiegei kityo bahati neng'ung'et, lakini siri ko iureren konyil chechang. The more you play ko the high chances inyoru rabisiek cheile koikai kiasi zaidi. So chill *883# ak ileweni your lucky box. Ngimeche bonus guarantee komiten box number 1 ako lazima iureren 5 times. So ibwat ile the more you play, the more money you make. Now kuna huyu Chelangat Chela, msalamie sana Official Finest, mwambie Arbantone is the way to go na ataenda mbali sana, provided tu ajitume vile anasema na atie bidii. So far, what are your handles, Facebook, TikTok and YouTube, and do you have someone who manages you?
Okay, someone who manages me bado sijapata manager. Bado na manage tu accounts zangu mimi mwenyewe. But unaweza nipata YouTube at Official Finest TLM, Instagram at Official Finest TLM, TikTok Official Finest CKK, Facebook Official Finest CKK. Yeah.
Oh wow. Okay. Kuna Peter Kipchirchir watching nikiwa Eldoret. So muulize Official Finest ako based Eldoret ama Nairobi and anajiona wapi in the probably next one year. Na kuna videos kwa YouTube channel. Have you umeshoot any video?
Okay, video bado nimefanya tu ile video studio. Sikuwa na afford that studio, is that video, official video, but niko na plan ya official video maybe next year.
Yeah, tunangoja tumalize Christmas kwanza.
Yeah.
Next year ndo tuanze kazi juu watu sasa wako busy. Video ina come, but kenye iko YouTube ni ile tu video studio bado official, yeah. But audio iko officially imetoka. Yeah.
So anauliza, are you based in Nairobi, Eldoret?
Eldoret mostly. Nairobi ni nakuja tu kufanya like recordings, alafu nitarudi Eldoret. Yeah.
So recordings zako unarekodia Nairobi?
Narekodia Nairobi, yeah.
Okay. Kuna Masi, msalamie sana Official Finest. How can we support him? We need to support such artists so that they can go far. Saizi Arbantone ndio kusema na maGen Z wana vibe nayo mbaya. We need to support you. How can we reach you and how can we give you support?
Okay, so kitu naweza ambia hao mafans wangu ni kuna progress bado na niko na make ku make sure mafans wata get kuwa happy na wata get kunisupport in a way that itakuwa like ya kublow. So niko nashughulikia hiyo song ifike TikTok, challenges zianze. Of course hiyo challenge ndio huwa ina push song.
Yeah.
So hawa watu wote wenye wako TikTok, challenge inaanza maybe 26 na kwenda huko, like Januari hapo hivi. Challenge itakuja, dance bado nashughulikia na hawa watu, au madancers unaonanga kina Diaso, kina Nkatha, tuko nashughulikia dance na hawa pia. So nashughulikia hiyo ngoma ni distribute iende Spotify, iende iko TikTok, ikuje mpaka Facebook. So hapo ndo unaweza get kunisupport. Mostly hapo TikTok hizo challenge iko inakam. Yeah.
So for example, because unajua kitambo uongee na hao dancers, like all those things ina involve pia kutaka a lot of money, you spend a lot of money on that.
Yeah, a lot of money.
So maybe mtu anataka kukusupport au maybe namba yako ni gani na wanaweza kukureach aje?
Okay, my number ni 07 27 108 571.
07
27 108 571.
Inaleta jina gani?
Itaandika Mary, my mom.
Mary.
Yeah.
Oh, so bado uko under 18?
Ah, zi niko above 18 but ID haijakam.
ID haijakam bado.
ID haijakam bado, yeah. But iko on process inakam.
Okay.
Yeah.
Haya, Ramsey, msalamie sana Official Finest, muulize anaweza dai kufanya collabo probably na mtu mwenye anafanya Arbantone za Kikale na wa vibe na Kiswahili ama ako strictly into Swahili English?
Hapana, tunaweza fanya wote. Mi nafanya kila kitu. So kama kuna mtu anaweza rap na nini, na Kikale na Kiswahili, inaweza kuja Arbantone moja safi. Yeah, so anyone mwenye ana wish tufanye collab, yani DM tu. Yeah.
So aku DM wapi?
Instagram, kama yuko Instagram, ani DM Facebook, ama yeah, Instagram mostly na Facebook ama TikTok pia anaweza ni DM.
So Instagram yako ni?
Instagram ni official finest TLM.
Finest.
Official_finest_TLM. Yeah. Ama anaweza andika tu Kwemoi.
Okay.
Itamletea.
Aaron Korir, msalamie sana Official Finest, muulize nani umuinspire and why?
Mtu huwa anani-inspire na mtu huwa ananimotivate sana in music kama mentor wangu anakuanga nani, Tipsy G. Tipsy G huni inspire sana juu yule msee ako ready kuwork na kila msee, na actually ngoma zake every time ana release song inakuanga tu nika hit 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 hit. So huyo ndio msee natakanga kufikia in life. Yeah, hata watu wa home wananiitanga Tipsy G wa Kapche.
Oh.
Yeah, ni ile yani vibe yangu na Tipsy G huwa ina nini. So hata kama na watch, I wish that tunaweza fanya something next year.
Oh, wow, amazing, amazing.
Yeah.
Senior man, msalamie sana Official Finest. Jamaa anakaa so simple. Kwani watu wa Arbantone kwa hivyo ama nini imemfanya amejiweka so simple?
Ah, hapana. Watu wa Arbantone si ati like tunakuanga tu watu wa humble, tuna story mingi, provided that tuna like si tuko focused sana na ku make sure our fans wako happy. Yeah, so hizo kiki za naonanga kwa media hapana. Sisi tuko tu tumetulia, yeah. Kazi ni ku produce tu something good for our fans. Yeah.
From me, how did your parents take it when you told them that you were an artist and to make it worse, Arbantone?
Like maparo walichukulia like kwanza ilikuwa shocking kwao juu hawakuwahi niona nikifanya hizo music. Unajua at least wangekuwa wameniona nikifanya fanya mahali. So niliwashtukia tu, nikawaambia mimi nafanya music, niko na ngoma mingi sana nimeandika. Watu walikuwa wanajua sana nafanya music ni wasee wa shule. Wasee tulikuwa tuna interact na wa shule ama watu tulikuwa nakaa na wa shule, maparo hawakujua. Alafu pia niko sure hawajui Arbantone sana. Hawayuko Arbantone wameiknow after mimi nimeanza kuifanya.
Yeah.
Yeah. But kitu tu wananiambianga like nisikuwe kama hao artist wengine. Yeah.
Okay. So nikuulize, because tumeona wasanii wengi, kuna Kipsang, kuna Tsunami, I think Tsunami pia anatoka huko side za kwenyu. Kuna wasanii wengi walikuwa wameanza na kuimba maybe tuseme like Bongo, Swahili, English, and then later on wakaona like market haiwa embrace, waka switch back to Kalenjin. So kwako wewe, unaona like utajikaza aje u ensure that ume overcome that challenge, as much as wewe ni Mkale, lakini unataka kuingia hiyo national platform na usidivert to coming back to kuimba za Kikale?
Okay, mi kitu huwa nafanya ni, yes, mi niko basically on Arbantone ama dancehall, genge hivi. But also naweza fanya gospel. Yeah, but like a collab, but mi niko basically in Arbantone. So mi hufanyanga, yani mi hujifunzanga kufanya ngoma zote. Unajua ngoma yako inaweza fika far, alafu msee wa gospel anataka mfanye, ama msee wa Arbantone anataka mfanye, wa dancehall, wa genge, ama hata mtu wa reggae. So mi nakuanga niko best na niko na practice all. So lakini si, mi niko basically tu on Arbantone. Yeah.
Na tuseme maybe Mkale artist, kuna Kalenjin artist anaweza kuwa anadai collabo na wewe lakini haimbi Arbantone. Yeah. Unaweza fanya collabo na yeye ama unaweza jikaza, hata unaweza taka kuimba maybe songs za Kikale? Unaweza vibe?
Yeah, naweza vibe na Kikale, of course. Yeah, naweza vibe na Kikale. Yeah.
So tuseme maybe kuna artist kama huyo anakuwatch na angedai mfanye collabo na wewe, ameona uko na talent, anaweza kureach out aje?
Like, yani mwenye anaona tunaweza fanya collabo, anitext tu, ani DM nini, I mean Instagram, na anitumie beats, mi nita work on hiyo beat. Yeah, anipe tu some few days nitakuwa nimemaliza. Yeah, mi beats tu, in fact mi beats ndio huwa ina matter. Mi in fact ngoma zangu zote, mi huwa na download beats online. Naingia online na download instrumentals za hawa watu walisha produce ngoma zao. Alafu naanza nikiisikia, naiweka tu earphones zangu, nisikie, nisikie, nisikie. After an hour nitakuwa nimeandika kama ni verse ama ni nini, yeah. But within a day nitakuwa nimemaliza ngoma full. Yeah, so mi beats tu, anitumie tu beats na aniambie tunataka tufanye kazi. Mi ni work on beat, tupatane studio, tu release kitu, yeah.
Aya, what's your message to an upcoming artist mwenye ameanza tu kuimba na anataka kuingia kwa industry kama wewe sasa aanze kujulikana? Message yako kwake ni nini?
Message naweza mwambia tu ni kujituma, we kuwa consistent na kazi yako. Make sure una attend any function na usikuwe mwoga. Uoga sana ndio kitu mbaya. Mi sana niko na imagine kama ningekuwa mwoga, hata singekuwa nimefika mahali nimefika saa hii. Juu nilikuwa mwoga all through. So niko na imagine kaa ningeanza kushow up, nilikuwa artist since hiyo 2015 nimekwambia niliimba. So unaona ningekuwa far. Yeah. Yeah, so mi kitu naweza ambia upcoming artist, we jitume, kuwa consistent na kazi yako. Kama kuna any function, we ingia tu na umake sure unaandika everything. Yani every day, make sure unaandika kakitu. Every day ukienda mahali, angalia ile environment iko, choose kitu unaweza kuja kuandika jioni. Make sure tu a day isipite kama hujaandika hata lines mbili. Yeah, na ukuwe tu unajituma.
Okay, so what's your message to your fans wenye wanakuwatch saizi?
Mafans wangu, message naweza wapea ni muexpect tu more. Yeah, just expect more from me. Muendelee kunisupport, something nice inakuja. Yani represent at least. Wakale pia wakuwe na mtu wao. Unajua ukiona Tipsy Gee, unajua by the way, most of my fans huwa wananiambia, "We ni Mkikuyu," juu wanaona watu wanaimba genge sana ni Wakikuyu. So at least mi nimecome up na mi ni Mkale, yes. But nafanya pia hiyo vitu wao wanafanya. So unaona at least Wakale pia mko juu.
Tuko juu, yeah,
mko juu, yeah, kupata Mkale anafanya hizo Arbantone, kurhyme hizo. Unajua Arbantone actually tunatumianga hizo Sheng za Wakikuyu, za Sheng za Wameru, Sheng za hawa, but mi niko tu sawa na hiyo. So unaona, at least Wakale wako na favor kiasi. So wanisupport tu, something nice inakuja. Tutafanya collabo to push tu industry yetu.
Sure.
Yeah.
Okay, salamu, I know probably watu wanakuwatch.
Yeah, mi ningependa kusalimia kwanza my motivator, mwenye alinimotivate in music, Caleb Kiptoo, of course. Huyo ndio jamaa wangu, nani, like, tulikuwa tunalala naye high school. So yeye ndiye alikuwa, yani ni ule msee alikuwa ananimotivate tu each and every time. Kwanza tulianza tukiandikanga hizi malyrics za watu kwa kitabu. Si unajua ile vibe ya high school. Mkienda nyumbani lazima ukuje na kitu mpya umeandika kwa kitabu nyuma. Mnakuja mna practice lyrics za wenyewe, mki have fun. So Caleb ndo msee huwa amenimotivate, yeah. Shout out to him, yeah.
Hata husalimii parents?
Like, si ilikuwa kwanza mafans.
Haya, endelea.
Yeah, so Caleb, huyo ndo alinimotivate in music. Kuna huyu dem Gloria from Iten, huwa alikuwa ananiambia, "You can make it." Kolo, of course, YB Kolo, alikuwa ananimotivate. Of course, my parents.
Yeah, hao ndio ningefaa kuanzia, I'm sorry. My parents, of course, hao ndio wamenifikisha mahali niko. My mom, Mary, akiwa pale Sokomoko, anafanya salon. My dad akiwa pale Kitale. My bro, Levin. My cousins, kina Koechi, kina Manu, Chebet, na watoto wadogo kina Joy, hawa wote walikuwa wananimotivate pia. Hao ni watu walikuwa wananipea psych nikiwa naimba. Alafu kitu moja pia ilikuwa inanimotivate na huyu Joy. Alikuwa anatakanga kusikia music zangu sana. Nilikuwa napenda kutembea na headphones. So nikiwa na headphones yangu, huwa ilikuwa tu akiniona hivi niko na headphones, anataka kusikia, anataka kujua nimeandika nini. Akisikia hivi apate ni ile song ya jana, ananiambia, "Kwani wewe umekaa aje hujaandika ingine? Ni tu ile ya jana bado uko nayo." Namwambia, "Tulia, nitakuandikia ingine, nitakuletea kesho." So huyu Joy ndio huwa ananimotivate sana.
Wow, amazing.
Ni kama mtoto mdogo tu.
Yeah. Oh, wow, amazing.
Yeah.
So ulisema your social handles?
Social handles ni Official Finest on YouTube, Official Finest on Instagram, Official Finest on TikTok. Yeah, Official Finest tu kila mahali.
Wow. Amazing. So, chitab Kalenjin, eng studio eng betutab rani kakimite ak tienindet Official Finest, inendet kotieni tienwogik chotok bo Arbantone, ako ngomeche okochi support ofollowen eng all the social handles, Official Finest, YouTube, TikTok, Instagram, yote Official Finest. Pia kama wewe ni upcoming artist na unadai collabo, mDM, at least mfanye kitu, at least muendelee kuweka juu music eng bororietab Kalenjin. Kora ameche abwatun ale kitesetai kikoitoi rabisiek eng mashabiki chechoket, imuchi ibelchigei up to 300,000 Kenya shillings. Kito neiyoe ichile *883#, *883#, konin five boxes. Boxishek chu tugul mut kotindoi rabisiek, tinye from 100 shillings to 300,000 Kenya shillings. Kito neiyoe ilewen your lucky box, kolechin enter M-Pesa PIN, tilin 50 bob. Kakotilin, kakowekun message, kakolechin congratulations, you've won this amount. Within 5 to 10 seconds, instantly inyoru rabisiekuk eng M-Pesa. Ibwat ile box number 1 kotinye bonus guarantee chebo 50,000 Kenya shillings. Sibelchigei bonus guarantee, ichile *883# ak ilewen box number 1 five times. Box number 1 five times ndio uomoke na hiyo 50,000 Kenya shillings. Secret nebo urerioni ko iureren konyil chechang ak iegu very fast. The more you play ko the high chances bichu ibelchigei rabisiek chemite barak ko urereni konyil chechang. So the more you play, the more money you make. Chil *883# ak ilewen your lucky box. Winner so far so good komite at 19,500 people. 19,500 people kakobelchigei rabisiek. Mite Emmanuel Rono kakobelchigei inendet 285,000. Joseph Tanui kakobelchigei inendet 265,000. Hilda Chelagat kakobelchigei inendet 285,000. Enoch Korir kakobelchigei inendet 250,000. Purity Cherop kakobelchigei inendet 235,000. Mite Rosebella Cherono kakobelchigei inendet 235,000. Mite Mercy Langat kakobelchigei inendet 220,000. Evans Kirwa kakobelchigei inendet 217,000. Lucy Otieno kakobelchigei inendet 75,000. Dickson Tanui kakobelchigei inendet 88,000. Leonard Kipchumba kakobelchigei inendet 128,000. Thompson Bett kakobelchigei inendet 278,000, akomite Daniel Tanui kakobelchigei 50,000, Nicholas Kipchirchir 50,000, Wycliffe Obala 50,000, Amos Cheruiyot 50,000, Chris Bett 50,000, Maureen Chepkurui 50,000, akomite kora Leah Chepkemoi 50,000. Chotok ko alak eng winners che akere kakotestai kobelchigei rabisiek eng urerietab box. It's so simple. Chil kityo *883#, *883#. Box number 1 ko lazima ureren five times sibelchigei 50,000. After this, kebendi kenyoru performance from one and only Official Finest.